Rafiki yangu, mbona umeniita usiku tena usiku wa manane? Ama umeshavuruga eh? Ama kitumbua kimeshaingia mchanga rafiki yangu, na unavyoonekana ulivyokuwa na sura ya upole leo, nini kimekupata rafiki yangu? Ehe, nipe story. Tokea siku zile umeenda umelewa, nini ambacho mama mkwe wako ambacho amesema? Mimi unanijua siwezi kukaa na kaba. Basi bwana. Nikaamua kuzungumza na baba mkwe, nikaona nini cha kufia, nikae na kaba. Nikamwambia baba mkwe, mke wake ananifatafata kila mahali. Baba mkwe amemgombeza mwenyewe, amemsema. Yani hapa nilipo mama mkwe nakwambia kanivimbia, ananitukana. Yani nikipita huku yuko na mimi, nikienda huku yuko na mimi. Yani ule mama nitakachokuja kumfanya sielewi mimi mwenyewe. Mimi si unanijua Hadija, sina domo. Nataka nitafute mtu mwingine na mimi nile maisha ndugu yangu. Kukaa katika familia ambayo hata hawakupendi. Yaani Bili mwenyewe kwanza ndo hana muda na mimi. Sijui kapata kisichana gani huko wala hata sijali. Mi nilienda pale kwa ajili ya niliona maisha mazuri, lakini maisha mazuri wapi? Watu wanaishi kiajabu wewe. Yaani bora maisha yetu ya uswahilini. Unakula dagaa zako na tundimu na tembele lako, maisha yanaenda lakini uko na amani. Pale kwa kina Bili hakuna amani. Unataka kuniambia rafiki yangu, yani mjumba wote ule amani hakuna? Yaani unakaa na madosi, unanukia marashi, yani uko kipesa pesa Hadija we ninavyokujua, yani ukiona pesa jinsi unavyochachawa. Yani unataka uondoke katika ule mjumba. Nini shida? Huyo Bili vipi? Kwani yeye anasemaje? Yale magari vipi? Mi nikajua magari ya Bili, kwani vipi umepatwa na nini Hadija? Hakuna hata kitu cha Bili. Nyumba yenyewe tunayokaa mwenzangu ni ya babake Bill. Kwa hiyo bila babake Bill kujenga, yani sisi tusingekuwa na nyumba pale. Una imagine? Halafu sikiliza nikwambie. Bili hana chochote, kumbe Mission Town mwenzangu. Mi nikajua nimeolewa na mwanaume ambaye at least hata kichwani kwake kunafanya kazi. Bili afanye kazi wapi? Afanye kazi wapi? Yeye umalaya tu ndo anaujua. Bora Hadija mimi nikajua nimepata. Alivyosema tu ndoa, nilivyorukia rafiki yangu. Sasa hivi najuta, yani kumbe anataka house girl. Haya rafiki yangu, sasa nisemeje? Umeamua mwenyewe kuondoka, mi nisemeje rafiki yangu? We jipange, siku utaamua kubeba mabegi niite mi nije nikusaidie kubeba mabegi. Turudi zetu uswahilini, turudi na kazi zetu za awali. Haya mambo ya kwa wadosi mi naona yashakushinda. Njoo mtaani, yawezekana kuna kitu chako kizuri kinakusubiri. Wewe umeng'ang'ana na Mission Town. Hebu mwache huyo Mission Town, mtoto wa mama aendelee kudeka kwa mamake. We njoo tuifanye kazi yetu ile ambayo tulikuwa tunaifanya kitambo. Kwanza tokea umeondoka Hadija, mtaa umepoa, mtaa umepoa, yani hakuna ngumi, hakuna kusutana, hakuna kibao kata chenye maana, yani watu hata pesa zenyewe hawana, yani wanahangaika hangaika tu. Hadija rudi, si tumekuzoea Hadija. Umesikia Hadija rafiki yangu? Hebu niangalie mimi, sina mume, sina chochote, ninavyo enjoy maisha, sina mtoto, sina nini, yani mimi niko mimi tu, najibeba muda na wakati wowote. Mambo gani ya kufugwa fugwa hayo? Yaani ukafanya mfanyakazi leo Hadija, mimi ninavyokujua uzuri wote huo ukaishie kufanya mfanyakazi na mama mkwe. Hadija, nimekuita hapa mara ngapi? Hadija, mimi naumwa kichwa, nataka uniangalie. Nasikia mapigo yangu ya moyo yanapiga, yaani tokea mchana univuruge, yaani nasikia mapigo ya moyo yanapiga, yanapiga, yaani nasikia kama moyo unataka kuanguka. Kwa hiyo nataka uniangalie. Wewe si ulisema umesomea nursing wewe? Naomba dawa, nipe dawa niweze kutibu hii hali yangu, kwa sababu mama umenipandisha pressure leo. Umesikia Hadija? Wewe unitibue mwenyewe alafu niambie nimekupandisha pressure. Mimi nilikwambia kwamba uanze kunisokola, nilikwambia uanze kufatana fatana na mimi. Mama sikiliza nikwambie, wewe nenda kanywe maji ukalale ndani kwako kwa utaratibu kabisa. Mimi hizo dawa za kukupa sina mama yangu, sina dawa za uganga wala dawa za hospitali wala dawa za majani. Kwa hiyo mamangu, rudi nenda kalale. Kama unasubiri mimi Hadija nikupe dawa, utasubiri dunia yako yote. Nyinyi wadosi bana, nenda hospitali kubwa kubwa akakutibu. Unakaa hapo unanisubiria mimi nije nikupe dawa. Nilikuwa nesi mimi. Hadija, unanijibu hivyo? Yaani unanijibu hivyo, mimi nimekuzalia mwanaume, mwanaume ambaye anakuweka mjini. Hadija anakung'arisha. Ulikuja kwenu umepauka Hadija. Yaani hata wiki unavaa wiki moja tu alibadilishwa. Leo nimekujua umejua kubadilisha mawiki, Umependeza, unang'aa kwa sababu yangu, alafu unanijibu hivyo. Unanijibu kwa dharau mimi. Ina maana hata mama yako huwaga unamjibu kwa dharau.
Mi nahisi mama mkwe haujanijua vizuri. Nyinyi mmezoea kuwachezea watu wengine. Hebu angalia unavyowanyanyasa hawa ambao wameolewa huku ndani. Eh? Wewe yani unawapelekesha kama punda. Yaani huyu afanye hiki, huyu afanye hiki. Wewe umekaa umenyosha mguu, una kazi tu ya kwanza kusema wewe nenda huku. Huyo Bili yuko wapi? Eh? Si amenioa huyu? Eh, ananipa huduma gani mimi? Kama mimi sio kufurukuta. Ningekuwa navaa, ningekuwa napendeza. Unanivisha na nini? We mama wewe, acha unafiki wewe mama. Acha unafiki, mbinguni hautoenda ujue.
Hivi wewe ulivyokuwa unanifukuza ndo vitu ambavyo huwaga unafanya huku. Umekuja na tutoto tudogo, tule tutoto usitake kuniambia ndo mume wako. Yaani wewe unatembea na watoto. Eh? We mama, umekosa saizi yako sasa. Si ungeniambia hata nikutafutie wale marafiki zangu wazee wazee uweze kuwa na mpenzi at least hata mzee mzee. Yule mtoto umekuja naye majina sasa hivi wanawaita Ben 10. Wewe wakutembea na Ben 10 saizi.
Hivi we mjomba, si nilishakwambia uondoke? Unafuatilia maisha yangu ya nini? Kama umeamua kukaa hapa, ukae kwa kutulia mjomba, kwa sababu ndo kwanza picha limeanza. Yule pale ndo mpenzi wangu mimi. Tena ukome kumuita kibenteni. Mimi atakuja, atakaa hapa, yeye ndo naweza kumpikia na kufanya chochote kile. Lakini mjomba, wewe jitegemee. Na maisha yakikupiga huku, nisisikie oh, sukari hamna. Mimi sukari inanihusu nini? Sukari inanihusu nini? Mjomba, usinichanganye bwana. Hebu fanya urudi nyumbani kwako.
Hehe, walikuwa wanasema kuwa huyaoni. Jamani, sasa hivi nayaona mambo ninayokutana nayo ni mambo ya ajabu, nayaona eh? Mambo ninayoyaona huku mjini ni mambo yani kimwanamke kimtu kizima, yani ana litoto likitu lizima limeolewa, unatembea na kijana mdogo, kijana ambaye anaweza kuwa mtoto wako ama akawa mkwe wako, ndo ambaye unatembea naye eh? Yani mambo yananishangaza eh?
Alafu mjomba, sikiliza nikwambie, yule sio mtoto, yule mtu mzima, tena mtu mzima kweli kweli. Na ukome kusema mi natembea na watoto. Mtoto amevaa nepi yule? Ulimwona alikuja na nepi? Alikuja na pampas yule? Eh? Vipi mjomba wewe? Mbona kunifuatilia? Kama unataka kukaa kwangu, ukae kwa kufyata na kufunga mdomo wako. Hayo mambo mengine niachie mimi mwenyewe. Mimi ndo mama mwenye nyumba. Haunilishi, haunivishi, hauna chochote ambacho unanisaidia wewe.
Hadija, nilikwambia usicheze na mamangu. Mbona unamjibu mamangu vibaya vibaya? Unajua Hadija, nitakutandika makofi, sijawahi kukutandika makofi wewe. Kwani unamjibu mamangu vibaya vibaya eh? Amekukosea nini?
Bili, nadhani umenisahau, unitandike makofi kama vile unajiweza. Nini mama yako? Kwani nikimjibu utanifanya nini? Yeye anavyoninyanyasa, anavyonijibisha majibu ya ovyo ovyo. Wewe unafikiri mimi napenda? Mimi pia binadamu, umesikia eh? Halafu kama mnaoa watu kwa ajili ya kuja kuwanyanyasa hapa kwa Hadija, yani umegonga mwamba, kwa sababu Bili unanijua mi vizuri na mimi siogopi. Mi mtoto wa Uswahilini bwana, umesikia Bili? Mwambie mama yako kayataka mwenyewe, sikumlazimisha wala sikumshikia bunduki, kaja mwenyewe. Ana kazi ya kuni ngurumisha ngurumisha tu, na kuanzia sasa hivi kazi sifanyi. Akitaka nirudishe kwetu na babwe, tunagawana mali hizi, tunagawana. Lazima na mimi nipate share yangu ya kwenda huko Uswahilini. Upo babu? Haukunioa bure mimi.
Hadija, hiyo jeuri yako nimekutafutia mwenzako, nakwambia ngoja utamuona. Endelea kumjibu mamangu, nakwambia utamuona mwenzako na nikukute unamgusa, utaondoka hapa kwetu. Unataka uondoke na mali za babangu na mamangu. Mimi nilikwambia sina kitu, mimi nategemea wazazi wangu, na unaniona mimi Bili, wala mimi na mama yangu, baba yangu na mimi.
Mtafute. Kwani unafikiri huyo kinyangarika mwenzako mi atanitishia ama ananishughulisha? Anishughulishi na kitu chochote. Sikiza nikwambie, na mimi nakutafutia mwenzako babu, ngoma draw. Yaani utanijua, yaani utajua umebeba kweli Hadija Kurumbembe ndo mimi hapa na ndo nishaingia sasa. Najua hauna kitu Bili, lakini si nimekaa na wewe? Si kwenye ndoa huku nimekaa na wewe ama nilikuwa nafanya nini? Eh? Nakwambiaje, mali utaitoa iwe ya mamako iwe ya babako, mimi sijui, lakini lazima niondoke na chochote. Sikuja kufanyishwa kazi bure hapa. Mwambie mamako azichange, alafu anaumwa na kichwa tena, mwambie asinisumbue kwa sababu nitakuja kumpa dawa za migongo badala ya dawa za hizo kichwa, ili aondoke kabisa.
He, Hadija, utakuja kufungwa Hadija, Yaani utakuja kufungwa. Mimi sijui nani atakutoa. Na yale maisha yako unavyojua, yaani utaozea jela. Utakuwa unakula maragi ya bure wewe. Wewe fanya mchezo.